Karibu tena mtazamaji, unatazama NTV Sasa. Tuangalia siasa za miungano, wananchi wanasema nini? Swali tumekuuliza, je, unadhani muungano wa Azimio OKA utakuwa na mawimbi ya kutosha kuyumbisha merikebu ya naibu rais William Ruto kuelekea Ikulu? Sema nasi, lakini kwanza kabisa na kupeleka hadi Murang'a. Mwanahabari wetu Martin Mwaura anasema na wa Murang'a. Martin, wanasemaje hawa wana Murang'a?
Naam, shukran sana Lofty. Mlima Kenya ni baadhi ya maeneo ambayo yanakura zaidi na ambayo yanang'ang'aniwa na wanasiasa wote. Hata kuzungumza na wananchi hapa, kwa sababu wanasema UDA imeweza kukita mizizi kabisa, lakini nataka tuzungumze na wanieleze kama OKA na Azimio kishikana, Raila Ruto amekwisha. Karibu sana tu, nataka unianzie kwa majina unieleze Azimio na OKA wakishikana, Ruto ataweza kweli?
Kwa majina yangu najulikana kama Githuki Nyokabi, mimi ni mwenyeji na mkazi wa hapa Murang'a. Kama unaweza kumbuka siku kadhaa ama miezi kadhaa iliyopita, Ruto alikuwa na follow up kubwa sana hapa katika Mlima Kenya. Lakini as time goes, hiyo kitu imeenda ikibadilika. Unasikia kuna watu kadhaa wanasema mimi na support baba, mimi na support mwingine. Ni kama sasa mlima imeanza kutega Ruto pole pole. Sasa kama hizi coalition mbili zitashikana, hii itakuwa hatari kubwa sana haswa kwa Samoei Ruto. Pia la mwisho nikimalizia, kama Raila Amolo Odinga anaweza teua running mate wake kama mwanamke, kwa mfano Martha Karua, that will be a good entrance point for Raila Amolo Odinga, na hiyo itakuwa inahatarisha chances za Ruto kuwa rais wa tano wa Jamhuri la Kenya. Asante sana.
Shukran sana. Maoni tu ya mwingine hapa. Karibu sana mwanadada. Nini za semi za wanadada. Unafikiria nani atamaliza?
Kwa majina ni Brenda Nafula, mkaaji wa Murang'a. Kwa maoni yangu naonelea kuwa Azimio na OKA ikishikana itakuwa, it will be a very powerful coalition in that the state of the economy will improve. As per now, people are complaining here and there, but when the two coalition meet, it has powerful leaders which will make the economy stand to still.
Asante sana.
Asante sana.
Wa mwisho watu hapa hivi, ndugu, karibu. Nataka tu ni OKA na Azimio wakishikana vipi?
Okay, kwa majina naitwa Mufure Wachira, ni mkaaji wa Murang'a. Kulingana na mimi OKA na Azimio zikishikana kwa kweli hazitamweza William Samoei Ruto na timu yake, kwa sababu kwa sasa Kalonzo hana usemi mkubwa pale Ukambani. Kenya Kwanza wameweza kuingia. Pili, kama kuna mtu itakuwa gumu sana kumuuza kwa Mount Kenya ni Raila Odinga. Ingekuwa ni mtu mwingine yoyote ingekuwa rahisi, lakini Raila Odinga kumuuza Mount Kenya ni gumu sana.
Shukran sana. Asante sana. Hizo tu ni baadhi ya semi ambazo tumeweza kupata kutoka kwa wananchi hapa, na wanasema, wengine wanasema kuwa ataweza, wengine wanasema hataweza. Nakurudisha kwenye studio Lofty.
Asante sana. Wana Murang'a pale wanasema itakuwa tsunami zaidi ya ile tsunami ambayo ilitendeka kule Bomas of Kenya. Sasa na kupeleka Eldoret. Kudaka naye anasema na wanabonde la Ufa. Wanasemaje kuhusiana hili, Kudaka?
Na asante Lofty bwana, hii ni ngome ya naibu wa rais kinara wa UDA William Ruto, na wacha nisizungumza kwa niaba yao moja kwa moja, nauliza tu mnasemaje baada ya ile hatua ya rais kumuidhinisha kiongozi wa ODM, itaiumbisha meli ya naibu wa rais kwa rais?
Asante. Kwa majina naitwa Simeon Mitei, mkaaji wa Eldoret Silverline. Kweli kabisa rais wetu ambaye ni Uhuru Kenyatta ameunga Raila mkono na yeye ndio chief campaigner ya Raila, lakini kila ambacho najua itafanyika ni kwamba Uhuru hawezi maliza Uhuru Ruto na haiwezi yumbisha meli ya Ruto. Sababu gani? Sababu raia ndio wanaamua na Kenyans wanajua yule ambaye hako ballot ni mtu anaitwa Raila Amolo Odinga na William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, lakini Uhuru Kenyatta hayuko kwa ballot. Kwa hivyo yeye hawezi yumbisha. In fact amejenga sana. Tunashukuru sana rais kwa kujenga Ruto. In fact president mwenye anakuja ni Ruto. Asante.
Asante sana. Mzee, wasemaje? Valia maski vizuri.
Mimi ninajulikana kwa jina la Karia Amunze K kutoka Butere, Kakamega County, na ningependa kusema kwa haki kulingana vile Uhuru ameidhinisha Raila upande ule mwingine, sisi watu wa Butere hasa wa mno tumejawa na uhaki Wa kupea Ruto kura kwa dhati, kwa sababu ushupavu wake tangu 2007 tulipomuona hadi leo ni mshupavu wasio kupungukiwa.
Asante sana mzee. Kwa ufupi tu malizia malizia.
Kenya jameni, nimeona ya kwamba Kenya imesambaratika, lakini ningependa kushukuru Mungu. Ningependa kuambia kwamba Uhuru alijiungana na Azimio moja Raila Odinga, lakini Kenya jameni, tufanye kazi kwa amani, tufanye kazi kwa utaratibu.
Asante sana. Wa mwisho kabisa na tunamalizia.
Kwa maoni yangu,
Valia mask vizuri rafiki yangu.
kwa majina naitwa Anthony Kosgei. Hapa ni nyumbani, na kulingana na mimi maoni yangu, mimi naonelea ya kwamba muungano wa Raila na Mheshimiwa Rais imemfanya Mheshimiwa William Ruto kuenda juu zaidi.
Asante sana ndugu yangu. Basi Lofty ni wengi, lakini sitapata maoni yao wote, na ni kwamba wanasema ule muungano utaimarisha naibu wa rais zaidi katika azma yake ya kuwa rais. Kwako Lofty.
Asante mzee wa kazi Gabriel Kudaka na wanabonde la Ufa. Moja kwa moja hadi Embu ambapo mwanahabari wetu Martin Nyaga amezungumza na wanaembu. Hebu tusikize. Ken Nyaga, kunradhi.
Shukran sana pale studioni. Ni kweli kwamba kadri siku zinavyosonga tumeweza kushuhudia vyama mbalimbali vikiweza kuungana ili kuweza kuongeza misuli yake. Kwa sasa nitakuwa nazungumza na mkazi mmoja hapa katika kaunti ya Embu, labda ikiweza karibia kidogo. Tueleze jina lako na utueleze, je, kuungana kwa Azimio na OKA huenda kukawa kizingiti kikubwa sana katika azma ya naibu wa rais kuwania urais katika mwaka huu Agosti.
Kwa maoni yangu sioni kabisa kama kuungana kwao kutakuwa kumefanya azma yake naibu wa rais ikwende chini. Kwa saa hii wale ambao washaungana pale katika Azimio wanaungana kwa sababu moja peke yake, kuzuia naibu wa rais kuingia katika Ikulu. Nao hao wengine ambao washaungana wanaungana kusema ya kwamba wanataka kumsaidia mwananchi wa kawaida. Wanaongea yale maneno ambayo yanaguza mwananchi wa kawaida. Bei ya chakula iko juu mno, bei ya gesi iko juu, bei ya mafuta iko juu. Wanaazimio hawaguzi haya, wanaguza tu naibu wa rais, naibu wa rais. Lakini hapa pengine tunazungumza, tunasema ya kwamba ni lazima tuhusike sote, na ni ule mpango wa kuhusisha kila mtu ambao uko pale, na ndio maana mimi kwa maoni yangu naona kabisa in terms of the content ya yale mambo ambayo Azimio wanazungumzia ni mambo ya individualism. Watu wanajiongea kuhusu wao wenyewe, wanajipiga kifua. Tuanze kuongea kuhusu Kenya, sio mwananchi mmoja kwa jina la naibu wa rais.
Shukran sana Bwana Muriuki kwa kuweza kuungana nasi. Ni hayo tu kwa sasa, na naarifiwa kwamba muda haupo nasi, na kwa sasa narejesha kwako studioni.